Mtazamaji hujambo na karibu katika habari kutokea hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Filipina Ndwata, nitakuangazia habari za kutwa nzima ya leo, michezo na burudani. Utaenda kuungana naye hapo baadaye Esther Mtebe, lakini katika lugha ya alama tunaye Onesta Molel. Mtazamaji karibu. Watu 60 wakiwemo wanawake 45 na watoto wametekwa wiki hii na watu wenye silaha wanaodhaniwa kuwa majambazi katika vijiji vitano kaskazini magharibi mwa Nigeria. Mashuhuda wanasema tukio hilo ni la pili kutokea kwenye eneo hilo ndani ya siku chache, ambapo watu wengine 70 walitekwa wiki iliyopita huko Sabongarin Damri katika jimbo la Zamfara. Shehu Musa, kiongozi wa jadi huko Damri, ameliambia shirika la habari la Reuters jana jioni kwamba baada ya tukio la kwanza lililotokea Jumamosi Agasti 2, washambuliaji hao walirejea tena kwenye eneo hilo siku ya Jumatatu Agasti 4 na kuvamia vijiji vya Sade Tungar Sale, Tungari Sodangi na Tungari Musa Dogo. Katika miaka ya hivi karibuni, serikali ya Nigeria imekuwa ikipambana na makundi yenye silaha na yale ya itikadi kali ambayo yamewaua mamia ya watu na kuteka nyara maelfu wengine katika eneo la kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuwa maendeleo katika sekta ya elimu ndiyo mkombozi na mafanikio ya taifa lolote duniani. Amesema kwa kutambua hilo, uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan uliamua kuwekeza katika sekta hiyo ili kuhakikisha watoto wa Kitanzania wanapata elimu bora katika ngazi zote. Tupate taarifa zaidi.
Waziri Mkuu amesema hayo wakati alipozungumza na wanafunzi na walimu wa shule ya sekondari ya wasichana ya Lucas Malia iliyopo Ruangwa mkoani Lindi wakati wa hafla ya kuwapongeza wanafunzi wa kidato cha sita waliofanya vizuri katika mitihani ya kitaifa iliyofanyika mwaka 2025.
Elimu nchini ndio mkombozi wetu. Elimu nchini ndio maendeleo ya taifa hili. Na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuwekeza kikamilifu kwenye utoaji wa elimu hapa nchini kwa ajili ya watoto wa Tanzania. Nyie mlioko shuleni na wale ambao wanaendelea kuja waje wakijua kwamba tuna maeneo muhimu ya kuwaelimisha.
Pia Mheshimiwa Majaliwa amesema serikali ya awamu ya sita imefanya maboresho ya mitaala kwa lengo la kukabiliana na mabadiliko ya kiuchumi yaliyopo duniani ikiwemo mahitaji makubwa ya ajira kwa vijana.
Serikali imeshafanya maboresho ya mitaala yake kwa lengo la kukabiliana na mabadiliko ya kiuchumi yaliyoko duniani, mahitaji makubwa ya ajira kwa vijana wa Tanzania.
Awali, makamu mkuu wa shule hiyo ya Lucas Malia, Mwalimu Amoni Chalamila, alisoma takwimu za ufaulu wa shule hiyo kwa miaka miwili iliyopita na kuonyesha ufaulu mkubwa.
Mwaka 2023 ambao tulikuwa mwaka wa kwanza kushiriki mtihani wa taifa kwa kidato cha sita, tulisajili wanafunzi 146 na waliofanya mtihani ni wanafunzi wote 146. Wanafunzi waliofanikiwa kupata daraja la kwanza walikuwa wanafunzi 32, waliofanikiwa kupata daraja la pili walikuwa wanafunzi 85, waliofanikiwa kupata daraja la tatu walikuwa wanafunzi 29.
Ufaulu ambao umetajwa kuwa ni sawa na GPA ya 2.34. Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Waziri wa Ulinzi wa Israel, Israel Katz, amesema mkuu wa majeshi Eyal Zamir anaweza kutoa maoni yake, lakini akasisitiza kwamba jeshi ni lazima litekeleze maamuzi yote ya serikali kuhusu ukanda wa Gaza. Katz ametoa kauli hiyo baada ya ripoti katika vyombo vya habari vya Israel kueleza kwamba mkuu wa majeshi anapinga mpango wa serikali wa kuikalia kikamilifu Gaza, akisema utakuwa mtego. Vyombo hivyo vimeripoti pia kuwa Netanyahu atakutana hivi leo na baraza lake la usalama ili kuchukua uamuzi wa mwisho kuhusu hatua zinazofuata katika vita hivyo kwenye ardhi ya Palestina. Taarifa zinaeleza kuwa jeshi la Israel linatarajiwa kutanua operesheni zake katika eneo lote la Gaza, ikiwa ni pamoja na maeneo yenye watu wengi ambako mateka wanaaminika kushikiliwa.
Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA imeendelea kusisitiza kwamba hakuna mkulima atakayeweza kupata mbolea ya ruzuku ya serikali bila kusajiliwa katika mfumo, na kwamba wale wote wanaolalamika kukosa mbolea ya ruzuku ni wale wasiofuata utaratibu.
Meneja wa TFRA kanda ya Nyanda za Juu Kusini Joshua Ngondia ameeleza hayo katika maonesho ya Nane Nane katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya, na kwamba serikali imeamua kutoa mbolea hizo za ruzuku kwa wakulima wote bila kubagua. Hivyo kwa sasa watumie fursa ya maonesho hayo nchini kote waweze kujisajili.
Moja ya faida ukishajisajili katika mpango wa ruzuku, moja, utaweza kununua mbolea kwa bei ya ruzuku ambayo inatolewa na serikali, lakini pili, utaweza kunufaika na mbegu bora za mahindi ambazo na zenyewe zimewekewa ruzuku na serikali yetu. Kwa kujisajili kuna manufaa mengi, lakini kwa mkulima ambaye hajajisajili anapata changamoto moja ya kukosa mbolea, kwa sababu mbolea zote ziko katika mfumo wa ruzuku, lakini pili aweze kununua mbegu bora ya mahindi.
Baadhi ya wakulima waliofika katika banda la TFRA na kufanya usajili katika mfumo huo wameeleza faida zake na matarajio yao mara baada ya kupata namba ya usajili wa mbolea za ruzuku.
Mimi binafsi kilichonifanya leo niwatembelee TFRA zaidi ni kujua mbolea za ruzuku namna zinavyotumika, kwa sababu kwa muda mrefu tumesikia kuna mbolea za ruzuku na pia kuna mbegu za ruzuku ambazo zinatolewa na serikali.
Ninachotaka kuwashauri wakulima kwamba tujisajili kwenye mifumo ya mbolea za ruzuku. Hizi mbolea kununua kwa bei ambayo sio ruzuku ni gharama sana, hatuwezi. Bila hivyo mkulima huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo mimi nashauri wakulima tujiandikishe, tuwe na namba zile za kupata mbolea ya za ruzuku.
Uandikishaji wa vitambulisho hivi vya kuchukulia mbolea vya ruzuku, mi kwangu nimeviona vina faida kubwa, kwa sababu kama unacho ukipeleka taarifa zako unapata mbolea, unapata mbegu kwa wakati.
Mimi ni Witness Ngalawa na hii ni Channel 10.
Mkurugenzi wa mashtaka Zanzibar Mgeni Jailani Jecha ameushauri uongozi wa chuo cha mafunzo Pemba kuboresha mafunzo ya ujasiriamali na ufundi ili kuandaa wanafunzi kujiajiri wenyewe mara baada ya kumaliza muda wa kutumikia chuo cha mafunzo. Tupate taarifa zaidi.
Mkurugenzi Jecha ametoa ushauri huo wakati akizungumza na wanafunzi na mahabusu katika chuo cha mafunzo Wete, akiwa katika ziara yake ya kutembelea vyuo vya mafunzo na kusikiliza kero zinazowakabili wanafunzi.
Watu wa kilimo wapo, tuwa engage, wawafundishe. Kuna darasa saba, hata kama pale ukumbi ule unatosha, pakaekwa bodi pale, sawa. Akaja bwana shamba akaanza kuwafundisha pale pale, bwana hii 1 2 3 4 5. Sasa wakienda shambani huko wana practice yale waliopata pale. Sasa tutakuwa sasa tunabadilika katika ule mtazamo wetu, sasa tunakuja kwenye yale mafunzo yenyewe ambayo tunayataka. Mimi nilikuwa tunazungumza na Kafani Commissioner, naambia na of course ndio lengo lake Kafani Commissioner kwenda huko. Ikifika wakati sema kwa mfano mwanafunzi anatumikia miaka 5, unaweza tukaenda kubadilisha sheria. Sasa huyu mtu asikae miaka 5 muda. Kuna wakati tunamweka katika yale mafunzo bado mwaka mmoja labda kumalizika. Tunaweza tukasema basi huyu mwaka mmoja tutamwacha atafute eneo. Kwa mfano unampatia katika ploti zile za shamba nini za jeshi, na basi wewe tunakupatia hapa, utakuweka.
Aidha, amesisitiza kuwa kuboreshwa elimu kwa wanafunzi pia kutasaidia kupunguza gharama za uendeshaji wa chuo cha mafunzo.
Akitoka pale mtu akishakuwa kama ni dereva wa lori whatever, kuna makampuni tele ya ujenzi huko, na mkawapa zile certificate, huyu sasa hebu tumasikonde huko kwenye nini yani, hebu tuchukulieni hawa watu wetu basi. Mkamtazama kwa muda miezi 6, hizi kesi zile ndogo, kwa sababu tutapunguza gharama ya kuendesha ndani ya gereza, kwa sababu atakuwa yuko nje, lakini pia tunaweza kumreform taratibu taratibu yani. Lakini toka hapo pengine akimwona ana tabia nzuri na si nzuri, hata ndo ajira yake hiyo anaweza kupata hapo hapo.
Kwa upande wake, kamanda wa chuo cha mafunzo kanda ya Pemba Hafidh Ali Mcha ameahidi kuyafanyia kazi maelekezo waliopatiwa ili kuleta ufanisi wa utoaji wa mafunzo kwa wanafunzi. Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Chuo cha ufundi stadi na mafundisho ya watu wenye ulemavu Yombo kilichopo jijini Dar es Salaam bado kinakabiliwa na changamoto mbalimbali licha ya serikali na wadau wengine kuendelea kutoa misaada inayosaidia programu za masomo kuendelea kwa ufanisi. Tupate undani wa taarifa hii.
Kaimu mkuu wa chuo hicho Salome Lukondo amebainisha hayo jijini Dar es Salaam wakati timu ya waandishi wa habari wakiambatana na maafisa wa shirika la kimataifa la ushirikiano wa kimaendeleo la Japani JICA ilipotembelea chuo hicho ili kujionea jinsi ushirikiano wa JICA unavyosaidia kuondoa changamoto hizo.
Tunapowapokea hawa vijana wenye ulemavu, tunatamani hata kama jamii ilimuona hawezi, jamii iliona labda hawezi kufanya kitu, amemaliza labda shule ya msingi, hamna anachoweza kuja kuachieve. Akija hapa akijifunza kushona nguo, tuone anaweza kushona nguo, lakini hata kama hawezi kuishona nguo yote, at least katika kitu kidogo, katika zana nzima ya ushonaji nguo aweze kushona hata labda vifungo, au awe mahiri katika kukata, au mwingine anaweza akawa mahiri katika kushona na si ile yote, tofauti labda na kienda sehemu nyingine.
Waandishi hao wa habari wametembelea na kujionea karakana mbalimbali za ufundi stadi ambazo zimejengwa kwa ufadhili wa JICA na ubalozi wa Japani hapa nchini na kuzungumza na walimu na wanafunzi wa chuo hicho ambao ni walemavu wa viungo, akili na wengine kutosikia.
Tuwaombe sana wasifikirie kwamba viziwi hawawezi. Kiziwi hata akiwa peke yake anaweza, ingawa inamwetea ngumu sana. Alafu uzuri wa kiziwi sio mchoyo. Akishaingia kwenye ajira anasoma, anayemuona yuko rafiki anamfundisha.
Ingekuwa vyema au vizuri zaidi tungekuwa na vifaa vingi vya kufundishia, yani material. Tukishakuwa na material, kwa sababu yule ambaye uwezo wake kidogo wa kusoma na kuandika mdogo, basi yeye akiwa kwenye vitendo inakuwa ni vizuri, unaenda nao sawa.
Maana kila mtu ana kipaji tofauti tofauti. Kwa hiyo mtu alichonacho aweze kukionyesha na aweze kujiweka hadharani ili waweze kumuona na ajiamini, afanye kitu aamini kuwa anachokifanya ni bora kama watu wengine.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mjumbe maalum wa Rais wa Marekani Steve Witkoff amewasili mjini Moscow na kukutana kwa mazungumzo na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Ziara ya Witkoff inafanyika siku moja kabla ya tarehe ya mwisho iliyowekwa na Rais Donald Trump ili Urusi iwe imefikia makubaliano ya amani na Ukraine au ikabiliwe na vikwazo vya kiuchumi. Picha zilizorushwa na shirika la habari la serikali ya Urusi TASS zimeonyesha Witkoff akitembelea mapema leo asubuhi karibu na ikulu ya Urusi Kremlin, akiambatana na Kirill Dmitriev, mjumbe wa rais wa Urusi katika masuala ya uwekezaji na ushirikiano wa kiuchumi. Dmitriev alikuwa na jukumu muhimu katika mazungumzo ya amani kati ya Urusi na Ukraine huko Istanbul, pamoja na majadiliano kati ya maafisa wa Urusi na Marekani. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alikaribisha ziara ya Witkoff akiitaja kuwa muhimu na yenye manufaa. Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT imejipanga kupokea wanafunzi watakaosomea fani ya TEHAMA katika mwaka wa masomo 2025-2026 baada ya kukamilika kwa asilimia 98 ya majengo ya umahiri chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia. Beatrice Eric anatutaarifu zaidi.
Akizungumza mara baada ya kukagua majengo hayo, naibu mkurugenzi mtendaji Baraza la Vyuo Vikuu Afrika Mashariki Profesa Idris Rai amesema kwa upande wa DIT kulikuwa na majengo mawili likiwemo la TEHAMA lijulikanalo Rafiki lenye uwezo wa kuchukua wanafunzi zaidi ya 1800 na mabweni kwa ajili ya wanafunzi, ikiwa ni miongoni mwa miradi minne ukiwemo wa kilimo, nishati na TEHAMA ambayo itatekelezwa kupitia ufadhili huo.
Zidi malengo yale ambayo wamejiwekea. Program asilimia kubwa sana tumepita, wanafunzi kujifundisha pia kujifunza asilimia kubwa sana wamepita, na wafanyakazi pia kupata mafunzo asilimia kubwa sana wamepita. Kwa hiyo malengo kwenye masuala ya program yamepitiwa kwa asilimia kubwa sana.
Kupitia kwenye huu mradi tumeweza kutengeneza mitaala mipya. Kwa hiyo jumla ya mitaala 26 imetengenezwa katika ngazi tofauti tofauti, katika ngazi ya diploma, katika ngazi ya bachelor na katika ngazi ya masters. Na sasa hivi tunamalizia programu maalum kabisa kutoa Ngazi ya PhD.
Mkurugenzi wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi Wizara ya Elimu, Dr. Frederick Selukele amesema kituo hicho cha umahiri cha TEHAMA kikikamilika kitatoa fursa kwa nchi za Afrika Mashariki kupata mafunzo ya TEHAMA, huku wanafunzi wakipata huduma ya mtandao popote walipo chuoni hapo.
Kwa hiyo mradi uko kwenye wakati kabisa unaotakiwa. Sasa hizi wana kwenye hatua za mwisho za ukamilishaji wa haya majengo. Kama mmepata nafasi waandishi wa habari kuingia ndani, mmeona usafi unaendelea kwa maana ya kusugua terazo upate ile quality ya mwisho, mbao zinapigwa polish za mwisho na kupigwa varnish, ili ifikapo Oktoba mwishoni, tukimaliza uchaguzi wa mwaka huu, tutakapofungua mwaka wa masomo Novemba mwanzoni, tutaanza kupokea wanafunzi.
Na ningependa kuwapongeza sana kwenye kiwango chenye wamefikia. Napongeza sana kwa sababu hawangefika hapa kama wangekuwa na uhusiano mzuri kati yao na serikali ya Tanzania. Huko Kenya pia ni hivyo hivyo tu. Pia tuna changamoto na nimeona pia huku Tanzania kuna changamoto kidogo kidogo.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Na mtazamaji, unaendelea kufuatilia habari kutokea hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Filipina Ndwata na tuende mapumziko mafupi, tukirejea ni wasaa wa habari za biashara.